Fikiria kitu ingine. Eh,
Yaani mambo imejaa tu kwa mdomo.
na saa yote madam kuja,
Eh. Hey.
Na huyu msichana mmoja.
na saa hiyo hiyo anamuita amtokoshe, ampeleke kwa nyumba awe bibi au amtoze.
Mm.
Ni mimi ananiitia.
We.
Sasa wewe wanakuitia tu chenye ziko tu halali.
Hata siku moja tulimuuliza hapa sio na vijana, bali wewe ukuaje na kijiti wa ndio anakuwa na kijiti. Eh, kweli yako ifanyage kazi.
Yake ilianguka na gunia.
We ni kuitia Waweru na wewe hauna kijiti, haifanyagi kazi au uligongwa na kondoo,
Stima. Eh.
Pengine ni ya kona, kijiti ya kona.
eh?
Sasa unajua kijiti yenye ako nayo ni kama hii.
Ai, si kondoo.
Sio hivyo, pengine ni ya kona,
Na wewe uko na hii.
Na huwezi itia mtu demu na
Hivi.
ya kona.
wewe hauna. Si kwanza wewe ujitafutie ndio uitanie,
Haijakuwa sharpened.
Oh, ijakuwa sulti ali ulituambia ijakuwa sharp ndo maana.
eh? Eh?
Hajachonga kalamu. Ni kama umenunua kalamu kwa didi kwa didi.
Kwa duku nataka kuandikia
Alafu pia
Pencil.
jiwe.
penseli alafu pia mtoto enda enda fanya mtihani. Mtoto anaandika. Eh. Anaja.
Anaandika kitu ajui.
Mpaka narudi anauma ni kama miwa.
Anauma nataka akanika onekana.
Anaiuma kama mimi ya nini? Eh.
Aliuzwa hapa na vijana
Eh.
akatoroka akaenda. Sasa tafutia mtu bibi na wewe hauna. Si kwanza wewe, si wewe kwanza utafute ndio utafutiane.
Unless you have a problem. Ni labda kuna problem.
Problem ni kutoa pesa,
Oh, ni stingy.
eh?
Ni stingy.
Ujue Mustafa hata kutoa 100 apatie mwanamke ni ngumu.
Ai, ni ngumu. Na kwani ananga tu pesa daily? Wacha hata mwanamke, hata mwenyewe.
Sasa pesa yenye ako nayo si ni ya kulipa simu.
Wacha mwanamke, hata mwenyewe kwa chakula. Sasa hata ukinyima
Ah, na anakulanga aje? Nyinyi mmeanza kuingilia Mustafa vibaya.
Pana analipago ngiri tisa,
Na kukula anakulanga aje kama ni chakula ni?
Eh.
analipago ngiri tisa,
Ushamuona akikula?
Mimi nimewahi muona mara.
lakini anakulaga gumu.
Mimi ndio hii natoka shopping. Shopping ya 200. Unaona? Shopping ya 200.
Ni nini yenye iko ndani?
Day.
Si ni Pampers.
Eh, Pampers ya 70.
We, hata ungemwambia ni condom iko ndani.
Pampers ya 70, kondomu ya 150, hiyo ni ngapi?
Go.
Kondomu ya 150, kondomu.
Kondo.
Kondole.
Unajua lazima hiyo.
Unajua, acha nikwambie, heri budget kama hiyo ni mzuri.
Yeah.
Eh.
Hata mimi nafanya budget ya sodo.
Kuliko hiyo. Eh, wewe ushai.
Wewe umewahi ufanya?
Wewe umeshafanya
Wewe ushai.
Na nyinyi mmaifanya.
nani?
Si ndio hii, ndio hii.
Wai, mbona nimetoa na ikapendekezwa?
Eh. Wewe ushawahi?
Eh, ndio mwanamke asikuja kwako akuweke ukimwi. Unakuwa unafanya budget akifikiria hauna hauna condom, uko nazo zimejaa kwa nyumba, anashinda huyu mtu anakuwa
Unapenda pesa. Ah.
Hebu enda uniletee moja, kuna kenye kanakuja kesho.
amejipanga.
Hmm?
Kuna kenye kanakuja kesho, hebu niletee.
Kwani wakuletee moja?
Waniletee mbili kama nne.
Sikia amesema nenda niletee.
Moja. Na hii kibasi, moja kipasuka puf.
Itafanya mbru.
Ujiruke huko, ujiruke huko.
Aya kakitu kana.
Ashike kayambake karushe kando, aingize usikie. Ah!
Na ukitaka condom mzuri ni ya 150.
Ah, sikia. Oh, nani kama Waweru bana? Haya ya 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 ya.
Sasa wewe uko nazo ngapi kwa nyumba?
Kama nilikuwa naenda pale police station au Ruiru kwa Kanjo nachukua cotton mzima na inabeba 1200.
Unazing'oa, unazichukua. Maisha kuna stock mpaka 2030.
Eh? Eh?
Eh.
Cotton.
Sasa moyo inatamani maembe.
Eh?
Hmm? Kwani yeye amelewa maembe?
Na huko unaona ukienda hosi huko kwa Kanjo uambie unataka condom cotton 1200, kuna condom 1200, uambie unajua kazi sana, wanakupea.
Eh. Sio kale ka box na kwa kamewekwa hapo. Watakupea. Eh. Nakupeanga mingi. Hata hawezi kuuliza swali.
Na ukienda huko lazima upimwe kama uko na ukimwi na ni bure, ndio upewe cotton mzima.
Kwanza useme yaani hakuna haja kupima ukimwi na hii age yetu.
Ei bana.
Pima kama uko 70.
Eh.
Ai. Ai ai ai. Imagine tuona
Unaweza kupima dakika za mwisho usikie waya iliguza ingine.
Ni waya
si ndio iko sawa
Si unajua utaenda tu na upepo.
ilikuza ingine.
iko sawa hivyo. Lakini saa hii imagine tu bana, saa hii bana kwanza stress inakupiga.
Sai bana. Unakaa tu lakini Sasa unaanzanga tu unaanza kufanya kazi lakini unafanyia madeni.
Mm.
Hapa tu.
Ah.
Kama mimi Sunday naweza letanga hata watano.
Ah?
Kwa mpaka hata
Wewe nakujua.
wenye atakuja saa 2, saa 3:30 akuwa anaenda.
Tunaenda kujua.
Na huyu mwingine akuwa anako kwa barabara.
Mwingine ako bypass.
Wewe bypass unamwambia epo pai saa 5. Kumbe unaleta wa kwanza ushapeleka wa pili, wa
Eh.
Unaona para Alimirani?
tatu.
Eh.
Unaona kijana ya Salim.
Eh.
Kulikuwa na kijana ya Salimu alikuwa mkali.
Alikuwa anabadilisha.
Kuanzia yani the whole day mpaka usiku yote alikuwa anabadilisha.
Acha nitoe hii sweta bana. Sijaosha hata.
Eh.
Yaani anakuja na huyu, ikifika masaa ingine anashinikiza, huyu mwingine bado ako hapo nje.
Oi. Na mwingine kwa simu bado.
Awe,
Akimalizana na huyu, anaingia kwa lifti kama anapigia huyo. Ah, simeanza.
hata wewe unasema aje? Kwangu nimetengeneza hapo kwa geti kiti.
Eh.
Akinikosa anakalia hapo.
Oh, hiyo ya nini ya simiti?
Huyo kijana ya Salim, si wewe unaelewa Alimirani Plaza?
Eh? Haya Mustafa, nafikiria ni demu nakosaga.
Eh.
Nawambia jana nilimwambia si unaona hapo kwangu kwa geti kuko na kiti.
Hiyo umeipiga plaster.
Akinikosa anakalia hapo.
Panapumzika hapo.
Anakuja anapiga simu.
Nimefika kwa gate.
Au anapiga piga geti sifungui. Anakaa hapo ananigojea nimalize kulala.
Ndio ah, mpaka mimi utaamuka.
Uko na watatu wameshalala hapo hivyo. Kipiga simu na wakiitana.
Hino weru bana eh.
Eh? Kitu nataka aje wale watufungulie geti na amelala.
Hapa hata labda uyuko.
Wakalala hapo. Nilikuwa nawasikiliza vile wanafanya hapa kugongagonga geti na kuita majirani.
Aweru wako.
Halo, enda utuitie Waweru anakuja na mimi nimeshawatesa sana.
Ah.
Hebu ona demu akilala hapo, huyo mtu alikuwa anafikiria nini?
Mm. Eh, unless kama kuna mwingine ndani.
Analala hapo mpaka chee.
Eh.
Asubuhi anaita watu wanani.
Eh.
Nakaa mpaka saa 1 anaona ndio mtu amelala. Eh?
We.
Unaweza fanyisha mwanamke siku mzima madharau.
Nzuri.
Madharau.
Eh.
Eh?
Nategemea.
Eh?
Nategemea kama alikufanyia ndo wewe
Ah, la kwanza ni kale kalikuwa hapa. Eh?
Ah?
Nikafanyisha madharau kutoka saa 4 mpaka saa 1.
Asubuhi.
Mpaka kakatumana. Akakatuma wazee. Hebu enda.